Uko 30, uko 40, sema miaka yako, hapana kubaki hapo unafanya uko.
Uko tayari.
Guys, it's your boy again, Sammy Greg in the house. As you can see, sometimes I'm a teacher, sometimes I'm hey, nani anaweza jua mimi nakuwa mwalimu? Mimi nimebeba. Hii ni HP Buda, nakuanga mwalimu Buda. I'm your boy again here. I'm with a boy here. Let him introduce, ajiintroduce mwenyewe tujue ni nani.
Yo yo yo, kwa majina ni Ondicho KE Tedon. Tuko huku na my mentor Sammy Gregory.
Eluya boy, you know? Hebu waambie wewe ni tribe gani?
Kwanza hii sura inakaa tu ya Mkisii, of course.
Okay, si ati nakaa Mkisii, wewe ni Mkisii.
Au basi
You know what guys? I used to date, nilikuwa na date Mkisii.
no ma
So we went up to a break. We break up and it was painful. Juu I used to love that girl so much. So nikasema hii haiwezi enda hivyo. Lazima nitafute Mkisii tupige naye shughuli.
shughuli vile inafaa.
So guys, mnaona aje nipige naye Mkisii kazi ama itasumbua?
Ah, sasa unajua mademu wa Kisii akikuwa break, mimi niko na wewe.
Hawako ni heartbreak.
Alikuacha ama ndio ulimwacha?
Tuliachana.
Kwanza ama maboy tuanga Sammy, ogopa
Tuliachana. Asema by the way, jina yetu nasikia mnaiogopa sana. Why?
Sammy.
Juu mimi najua I'm a cool man, I'm a cool person. Eh? Mimi mtu mpoa by the way. Nikipata mtu mpoa mimi ni mtu mpoa.
Chocha.
Wewe ndio unasikianga huko tawi unawakunywa zaidi.
Ah, wapi kwanza
Nikubadilisha tu kwa zungusha zungusha buda rada.
Sammy huyu si wa Bible. Mjue tofauti sasa.
Kwanza
Huyu si Sammy wa Bible.
hebu sikia aje. Hii jina yangu hadi iko kwa Bible. Sasa unajua ukipata jina yako iko kwa Bible buda, inafaa ujue hapa rada ni safi.
Ah, sikatai. Sikatai lakini wewe si Sammy wa Bible.
Ani?
Vitu unafanya
Sema jamaa, kwani nafanya vitu mbaya ama? Mimi nikikuja hapa hivi, okay, kitu ya kwanza nikuja hapa niwafunze forex.
ah,
Eh? Nikishafunza.
Lakini msifikirie vibaya, si hatufu sahi si forex. Sawa.
Oh, hii yetu tunawapeleka kwa charts. Eh?
Pole pole.
Tuwapeleke kwa charts. Charts ni ngumu, zinaweza kuumiza kichwa.
Pole pole hata leo.
Tukishatoka hapo hivyo, tukuje tukunywe. Tukishakunywa tunalala aje? Ama mnasema, nyinyi mnasema, nasikianga mkisema ati mkikuja forex lakini sijui mnakuja na hapana, hukuja na vitu mingi.
Namna hiyo. Zi.
Tafuta ka laptop, ka kitabu, hata si laptop, simu bado inaweza fanya kazi.
Pia simu iko sawa.
Sema jamaa, leo niko na Mkisii hapa, Akisii boy.
Akisii boy from Nyamira.
Ama hebu Nyamira County.
Nyamira County.
Nasikia siku hizi Nyamira imekuwa county.
Ai, si siku hizi, hiyo ilikuwa kitambo bana.
Mnachukua sasa, tuseme kama hapa Kakamega tuende tuchukue Lurambi sub location ama sijui ndio nani constituency huko.
Sasa Malava sasa ikue muite sasa Malava County.
Alafu tuchukue Malava alafu tuite Malava County. Does not even make sense.
Hiyo sasa. Ai, sasa si.
Mchukue, mkitaka fiti, mchukue Nyamira, muilete na Kisii. Yote ikuwe kaunti moja, mtupige Kakamega. Lakini kama bado mnachukua sijui mnagawanisha tudogo tudogo alafu mnasema itasumbua.
Haiwezi. Haiwezi.
I prefer hiyo mchukue hiyo kitu yote mweke pamoja. Wakisii mnanisikia, Wakisii. Mchukue Nyamira plus Kisii yote ikuwe pamoja, ikuwe kaunti moja.
Wakisii bana. Wakisii wamesikia, lakini si kama Nyamira tuko na msimamo wetu sasa. Hiyo anaongea na Wakisii, but si kama Nyamira.
Okay. Okay, na nikuulize before Nyamira ikuwe county. Ilikuwa imeshikana na Kisii.
Hapo sasa uko sawa, ilikuwa tu Kisii. But tukaona sasa lazima tukuwe na tofauti ya Wakisii kando na si wa Nyamira. Unaona?
Sasa mko na governor.
Sasa sisi tuko na gavana, huyu mwenye umesikia amekuwa impeached huyo sasa. Huyo ndo wetu sasa. Alafu Matiang'i sasa pia anatoka Nyamira, unaona?
Kumbe vitu. So Matiang'i ndio yule wanataka ugavana Nyamira.
Hiyo sasa ndo kiongozi wetu 2027 sasa. Sisi kama ma GMC sasa.
Huyo ni yule jamaa mwenye alikuwa CS education.
Huyo sasa.
Mwenye aliamka tu kesho akasema basi za shule zote zilikuwa yellow zikakuwa yellow.
Zifanane zifanane ndizi kwa Kisii sasa.
Sasa huyo tutampea kura kweli? Mnaona aje hapo?
Si mnaona mambo itakuwa sawa. Basi zikafanana yellow.
Hapo acha tusimame na Kalonzo. By the way, 2027 unasimama na nani?
Mimi kwanza sema wako. Unajua huku Western kama mmekuwa mmechanganyikiwa hata
Mimi nasimama na Kalonzo Musyoka. Though so far sasa hatuna clear direction.
Hatuna nayo.
Lakini by the way majamaa, mimi sikuangi mtu wa kupiga kura. Mimi huwa si vote. So hapo mtaniweka nje kidogo, mimi siku ya kura na lala.
Sasa hapo ndo unatuangusha sasa. Unajua wakati wa maandamano Sammy tulikuwa na wewe.
Sifuatiliangi sana.
Lakini si wakati wa maandamano tulikuwa na wewe.
Tulikuwa na wewe lakini
Sasa ulikuwa una protest nini basi kama hutaki Ruto aende?
au unataka Ruto aende?
Si aende home kwanza.
Okay, nataka nikuulize tu swali rahisi. Unataka Ruto aende, si ndio?
Si ndio?
Alafu akishaenda.
At least kuwe na kiongozi mwenye sasa hiyo unajua tungekuwa hapa. Sasa tumeona kazi.
Tungekuwa wapi? Hadi
Sasa hizi hii kamera sasa hivi tunaweka kwa ofisi, tunapiga content yetu kwa ofisi.
hey, buda.
Naona si kwa nyumba.
Najua sasa, okay, nikuulize. Sasa Ruda akishaenda, nani atakupea kazi?
Sijali, mambo ni karakara. Ama ni aje boy.
Atuambie kitu kwa Kikisii ama aje?
Eh?
Unajua hata okay, sasa mimi nimekaa na dem Kisii lakini hata sijui Kikisii.
Ah, sasa niko huko
Sijui mbona. Sasa ukitaka kusema okay, ukitaka kusema nakupenda kwa Kikisii hapo unasema aje?
bana, comment section mumwambie, sitaki kumwambia. Eh?
Yetu ya bwana nako yanda.
Ama nakuanza.
I love you. Hii ndio hiyo ndio Kiluya sasa.
Ah, sisi basi sisi yetu inaenda ngwanjete bana.
Ngwanjede.
Ngwanjete.
Kumbe nilikuwa nasikianga mtu akiambia mwingine ngwanjede, ngwanjede. Kumbe ni kama alikuwa ananipiga ground.
Ayo anakwambia nampenda.
Alikuwa ananipiga ground majamaa.
Sasa akikwambia hivyo, ujue mtoto anakupenda.
Nataka nikuulize lugha kama ya Kikisii, hiyo inafunzwa shule ama?
Kikisii. Azio hayo unazaliwa kwa umejua.
Au si ya kufunzwa?
Si ya kufunzwa. Ndio unasikianga wao mabontao wanasemanga wajui.
Hapa kuna shida.
Tunajua Kikisii bana huyu.
Wajui wamekaa town sana sana wanasema hawajui.
Anasema wajui. Ndio language yako lazima ujue bana, lazima.
Unajua inalingana pia umegrow wapi. Mtu umegrow town, alafu sasa utajua aje? Unajua watu kama sisi tumegrow ushago. Bana buda. Mtu kama mimi ukiniona mimi nimegrow ushago mbaya sana. Hakuna kitu unaweza niambia nikose kusikia.
Hawezi.
Najua zote za undani nini ama mnataka aje? Gani inakuwa ngumu sana mimi I can explain. By the way, me I can even explain my language and I can even teach.
Sasa fanya aje? Kuna moja na deu niambie kwa Kiluya sasa.
Gani hiyo? Kwa Kiluya gani hiyo inajiita aje?
Sasa umepatana na mrembo sasa. Mluya ameiva, si unajua vile wakawa ameiva.
Waluya, na by the way hiyo nini bado inaendelea. Hiyo siasa ya Waluya na Wakisii.
Bana basi.
Wewe. Lakini Waluya naye tuko juu.
Hakuna bana. Ushaipatana na kemunta kwambie nguo njete.
Wa, buda.
Eh? Bana.
Okay, alafu sasa unajua the problem with nyinyi Wakisii. Unapata Wakisii mko mahali kama hii kitu inakuwa kwa Wakisii na Wajaluo. Unapata mko mahali mko watu kama 7. Upate Wakisii wako kama 4. Alafu tuseme hii tribe nyingine wako kama 3. So nyinyi mnaanza kuongea Kikisii. What do you think about hao wengine?
Sasa tunajipenda manze, tunajipenda like
Mnajipenda aje? Okay, ukiwa okay, unajua ukiwa hata Kakamega, tuseme uko town, unajua Kakamega tuseme ukiwa uko town. Ama uko Nairobi uko town. At least ongea Kiswahili. Sio
Bana lazima appreciate kwanza.
unatupa tu maneno, ongea okay ni kiheshima, ongea kiheshima Kiswahili. Si ati haya de una
Ndio nakwambia sasa, unaona ukienda like tuseme umeenda US. Wewe umetoka huko Kakamega umeenda US, wewe ni Mluya. Kifika huko, kipata kwanza hao watu wanakuwa maambassador wa US. Furthermore upate ni Mkenya. Kitu ya kwanza si mnaongea naye kwanza Kiswahili. Juu ni Mkenya.
Kiswahili Na huwezi niambia utaenda hapo uanze kuongea Kiluya.
Sasa hawezi. Sasa juu ni Mkenya ni ambassador huko, muongee naye Kiswahili. Akuulize unaitwa nani? Like tuseme unaitwa jina yako ya pili inaingiana na Kiluya, si ndio? Upaya ni Mluya. Si hapa anaanza kukuambia, "Eh, bora uli." Unaona sasa. Hata si
Niulize kwani huko pia huko US kuna Waluya ama unajua?
Ai, yes nao bana, Waluya nao bana, sijaisikia. Sijaisikia.
Wako.
Ai, si sana bana, si sana.
Wako.
Kama mi kama Mnyamira sasa Mkisii. Yes mimi.
Lakini sasa ni ufanye aje? Si ujiite tu Mkisii, si Mnyamira juu bana kuna wenye.
Ai, Mkisii bana, itasumbua.
Kuna venye juu wewe ni unajua Wanyamira kwanza hata ni Kenya nani iko na nasikia hata hamna town.
Bana ni kubwa. Ai, utaona aje? Mimi mwenyewe mali natoka place natoka Kebirigo.
Nyamira haina town.
Hiyo ni town kubwa. Ukienda huko Sami.
Hapa kuna market kama hii yetu ya Kakamega.
Kwanza hiyo ni kubwa. Yetu kwanza imepewa siku 3 za soko. Hii hapa ni 2. Sasa hiyo je, huko ni town kubwa.
Lakini huwezi niambia okay like tukienda kwa ukweli huwezi linganisha Nyamira na Kisii.
Hapo huwezi.
Kisii ni kubwa.
Ai, Kisii nao ni kwanza.
Alafu sasa ukuje uniambie utalinganisha Kisii na Kakamega.
Ai, hapo nao huwezi.
Kakamega ni inashinda Kisii.
Ai, bana mbali sana.
So how comes Nyamira unaweza compare to Kakamega?
Guys, mwambieni huyu jamaa, mwambie atembee kwanza.
Okay, what I know, what tunajua ukienda Kisii ma content creators ni wengi.
Ni wengi.
Alafu tuseme tu maybe hiyo tao yao kuna venye imedevelop. Like mngetaka tu mtupige kiboko. Mngechukua tu Nyamira, alafu mkalete pamoja na Kisii, mkaunganisha.
Bana acha kukaita Kanyamira. Hiyo ni town kuu. Nyamira bana, wase wangu wa Nyamira bana, ambia huyu jamaa Nyamira ni town kubwa.
Nyamira County mpono.
Sisi kama watu wa Nyamira si ni town kubwa.
Hiyo town kubwa. Sasa jamaa anasema Nyamira ni town kubwa. Na nataka nitembee, though mtu angenitembeza huko. She is no
Sasa
Longer existing, I exist.
Sasa kitu tutafanya, sijali. Nitafutia mmoja.
Mimi sipendi kutafutiwa. Nataka nijitafutie mwenyewe, akiniacha tujue mimi nilitafuta mwenyewe. Unajua mambo ya kutafutiwa hata inaweza enda hivyo alafu upate mmeoana. Na ulitafutiwa.
Si ndio hiyo sasa.
Sasa ukisha hivyo mlioana, hata mkikosana kidogo kidogo unasikia tu. Unajua wewe walinipea. Unajua wewe walinipea.
Sasa
Wewe style yenye mtu anakuambia ati alipewa wewe. I don't like that. Alipewa wewe sasa aje.
Aje. Sasa kitu tutafanya mmoja hapo DM ingia
Mkisii.
Kisii.
Sitaki Mkisii mimi.
Nataka mkale.
Sitaki Mkisii, sitaki Mkisii.
Nataka mkale.
Mkale. Wewe ndio mtu siwezi chukua.
Mbona? Basi chukua Mkisii.
Lakini mkale. Niko na mkale fulani hapo hivyo ni mali safi. Wewe mkale kama uko hapo hivyo na wewe ni mali safi, unajua ni wewe nasema, I'm talking about you. React. I want to see your reaction.
Chukua Mkisii.
Okay, acha tuseme tu hivi. Acha nisiseme, acha nisichague. Sijui mwenye Mungu ananipea. Mwenye Mungu ananipea ndio nitachukua.
Lakini naona Mungu alikupa Mkisii.
Mkisii. Bana.
Ama ni aje?
Nimekuwa na Mkisii bana.
Alifanyia nini yenye huwezi sema?
Kwanza inafaa niende niangalie current nijue huyu wangu ni mgani. Lakini Mkisii hapo hebu tusimamishe kwanza. Hapo place pa Mkisii. Huwezi toka kwa Mkisii tena uende kwa Mkisii. Yaani umeachana na Mkisii tena unaenda unatafuta Mkisii.
Nikanya
Sasa hiyo haiwezekani.
nyota yako kwa Mkisii.
Okay, like ni kama nikitoka kwa Mkisii tena niende kwa Mkisii, ni kama nitakuwa nakosea huyu Mkisii heshima. So lazima niachane na Mkisii kwanza, niende hata maybe hata ni kwa Mjaluo, hata nini hiyo. Bas, alafu sasa nikiwa nao kama wawili ama watatu, bas. Ni sasa nitakuja nipige reverse back to Mkisii.
Back to Mkisii.
But for now, mimi na Mkisii X nimeweka X kubwa sana hapo. I don't want that.
Kisii wenzangu bana. Nyi msijali. Acha kwanza akunywe hii, najua hii ndio inamsumbua.
Wanasema hamna bahati hapa.
Ako njaa.
Wanasema hamna bahati hapa majamaa.
Ako njaa, akikunywa hii ni njaa inamsumbua.
Lakini sasa okay, ama tufanye aje nipatane na Mkisii atatoa form. Juu by the way mimi si kwa ubaya, Mkisii nilikuwa anatoboka mbaya sana.
Wapi?
Alikuwa anatoa form. Sasa sijui kama mwingine atakuwa anatoboka.
Kwanza wako mbaya sana.
Wanatoboka. Fanyeni aje mtafutie mama hivi sasa basi.
Mama Mkisii.
Mwenye atakuwa ananilea. Sasa tena mimi nianze kumlea hapana. Mwenye atakuwa ananilea. I want that.
Sawa basi next episode msikose, mtaona mwenye nampea.
Wananipea Mkisii mwenye ananilea. Mnaona aje majamaa? So guys, it's your boy again, Sammy Greg. If you are watching this, subscribe and like, and I'm gonna appreciate for that. Leo nimekuwa na Mkisii in the house. Mkisii anasema tunataka tupelekane hapa kwa hapa, hapa kwa hapa.
Mama dogo dogo.
Yaani hiyo ni kama revenge. Ukiachwa na Mkisii, unatafuta Mkisii boys, mnapiga naye shughuli.
Shughuli.
Sasa hapa, okay, the kitu iko hapa, nataka huyu boys anifunze hii Kikisii.
By the way, hata mimi acha nikwambie Basami. Nishaikuwa na Mluya tukaachana hapa town sasa. Sasa acha tufanye business na wewe sasa.
Ndio wewe uko na experience ya Mluya?
Na huko na ya Mkisii.
Na mimi na experience ya Mkisii. Na wewe nikuulize, umewahi date Mkisii mwenzako?
Ndio sasa. Currently tuko na yeye.
Uko na ndio. Yaani huyu boys anasema sasa yuko na Mkisii.
But sijasema, yani nimesema saa hii ni Mkisii lakini
Ndio mwenye uko naye ni Mkisii. Oi! Sasa mimi Mluya.
na wewe? Mluya.
Demu yangu sahi. Sijui hata ni tribe gani.
Demuuliza.
Nataka nimpigie, tukimaliza hii nampigia simu nimuulize, "Hey, wewe ni tribe gani?"
Ba
Anaweza nikataa tu, unajua unaweza kataliwa kwa kitu kama. Yaani tumekuwa na wewe na hujui even my tribe.
naweza
You don't know even.
muuliza.
Bana nataka nimpigie simu nimuulize, "Eh, rada, kwani wewe ni tribe gani?"
Bana jitambulisha hapo comment section tukujue bana.
Tukujua, alafu kama uko single hapo bana, si UDM, UDM, UDM tuko na boom boom boom, eh?
Mambo mpya mpya.
Tunataka tupelekane na mtara. So nilikuwa nawaambia aje? Siri ni ya kuwa na huyu Mkisii, nataka sasa aanze kunichambulia hizo nini zao hizo. Unaona anaongea vitu zingine hata huwezi sikia. Sasa nataka aanze kunichambulia nione ni gani zenye zilikuwa zinanipiga nje.
Oh, kuna vile alikuwa anaongea anakucheza.
Kuna yale anaongea hivi, nabaki najiuliza. Hii niko sure waniongelee nini?
Bana.
Lakini sasa
Lakini sisi kama Wakisii bana, si hatupendi kuongea
udaku, unasema nyinyi si watu wa udaku.
Sisi tunaongea main points, yani zenye zinatuhusu, unaona?
Go straight to the point. Wakisii mnapenda nini? Wakisii mnapenda mechi. Au aje?
Hapi, hapi. Hakuna mwenye hapendi mechi. Hakuna mwenye hapendi mechi.
Ah, sasa kuna ile kupenda mechi, alafu kuna ile kupenda mechi extra.
Ah, hayo ni yenu Sammy.
Excess. Hiyo ni ya Waluya hapana.
Hiyo ni ya Waluya bana. Ah, Sammy sasa
Hiyo ungeweka, hiyo hata ungeweka Wajaluo.
uliza comment section watakwambia. Hiyo ni yenu. Hiyo.
Ya mechi.
Hey, mechi kwanza. Ndio maana unasikianga Mluya.
Mnaona aje? Eh.
Wewe uko na experience unaweza niambia. Sasa Mluya napata una bibi kama watatu.
Ah, hiyo ni Wajaluo.
Ah,
Wajaluo ndio mtu anaweza wa bibi hapa hapa eh.
ni yenu bana.
Ah, Waluya hawakuji hivyo.
Bibi anaoleka hapa, anaenda huku kwa jirani, anaenda huku. Si ni Waluya Sammy?
Hiyo na itabidi tutafute mtu mwingine tumweke kwa komiti, tujue hapo ni Mluya. Kwanza hapa tunauliza dem. Tujue ni Mluya, hiyo inakuanga kwa Waluya ama ni Wajaluo.
Bas.
Okay, hiyo na Wakisii.
Sisi
Nyinyi kwa kwenye mnakubalika uoe bibi wawili?
sasa inalingana of course.
Unajua kitu nashangaa na watu wengine, unaweza pata mtu ana kitu na ako na bibi wanne. You guys, how do you normally mna survive aje?
But si kama Wakisii ukioa bibi wa kwanza tutakuwa tumetosheka naye.
Wa kwanza.
Huyo pekee.
Kwa miaka ngapi kwanza unajua pia?
Kwa miaka ngapi?
Ukuwe na miaka ngapi ndio uwe bibi mmoja ndio ukuwe umetosheka so that hata usikuwe na tamaa ya kuenda huko huku na huku.
Okay, so kaa sisi vile tuna grow hivi, mi na advice kaa wewe au ukiwa na miaka 30 alafu usioe rika yako.
Eh. Ni wewe mdogo ama mkubwa?
Hey, mkubwa atakukalia mbaya, au mdogo.
Bali mimi nataka mtu mkubwa mwenye
Mkubwa akuwe sponsor basi. Kaa ni mkubwa akuwe sponsor, si eti wewe ndio unamsponsor.
si, oh, sasa sponsor.
Unaona akikushindia mwaka moja, hiyo ni mamasi wako.
Eh.
Ama ni aje?
Acha.
Ni hivyo bana.
Bana buda hiyo zi, eh?
Sasa wewe sasa tunadai bibi.
Eh. Eh. Si ati sitaki bibi saa hii. Si nataka bia. Hii ni example.
Ah, example sasa wakati wako ukifika sasa ume decide unadai kusettle.
Eh. Eh.
Si utakuwa na miaka tuseme 30. Au ushapita.
Ah, bado. Bado mimi ni mdogo majamaa. Nywele tu ndio inafanya lakini I'm still young.
Yeah. Anaweza nywele inaweza mama anaweza kuwa 30.
I'm still young man. Wasema mimi ni mtu mbigi? Hapana. Mimi bado ni mtu wa 20 hapo hivyo. So I'm not that big old.
Ehe.
I'm still 20 years. Eh. So ukiniona ufikiria mimi ni mtu mkubwa, yani shauri yako, but pia ukiniweka mimi mkubwa, bado napenda hivyo. Okay, juu mimi sipendi kujirudisha mdogo sana.
Mdogo eh.
Eh, napenda kujipeleka juu.
Kama mimi kusema ukweli niko 30 naelekea 31.
Naye mtu anafikiria ni katoto kadogo wa.
Bana si mwili 30.
Ai! 30, hata 30 mnaweza kubali hapa tukubaliani.
Ni vile tu imenyoa.
Hapa sasa, okay, hapa sasa ndio tukikubaliana uleta ID. Ukishaleta ID ndio tuangalie tu sasa. Juu sasa huwezi tuambia uko na 30 na wewe naona ni kama uko.
Next time.
Kama umeenda sana wewe ni miaka 23 wewe.
Ona huyu 23 aje.
Yaani kama umeenda sana ni 23 boy.
Sasa next time anakuja na ID. ID ndio kila kitu.
Aleta ID, tukishaona ID, sasa at least hapo ndio tujue. Lakini saa hii huyu hiyo ni miaka. Lakini so far miaka ya mtu ni miaka ya mtu, sipendi kupingana na miaka ya mtu sana.
Bana.
Na kitu poa ni hivi. Kama uko 20 uko 20. Kama uko 30 uko 40, sema miaka yako, hapana kubaki hapo unafanya uko 30 na unasema uko 23.
Uko 30.
Hii tabia ni ya madem.
Bana.
Hakuna dem hataki sema ako na 22. Yeye anabaki tu niko 17, niko 18.
17. Hivyo.
What the fuck? Kwani nyinyi mtabaki hapo tu 18 20 18 20? Hamtaki miaka isonge.
Pole pole kila mtu atazeeka.
Lakini mimi najua penye naangalia. Kuna venye nikikuangalia tu hivi kama uko 22. I tell you uko 22. Na hivi kama uko 20. Okay, so far nikuulize saa hii. Umeletewa dem. Tuseme ni dem wa miaka, yani ako na miaka kidogo sana. Unaweza sema huyu hapana. Ni miaka gani yenye ni kidogo yenye unaweza sema hii miaka ni kidogo sana, hii mimi sitaki?
Kwa demu.
Eh.
Kwa saa hii basi acha niwaambie ukweli.
Eh.
Na turn 20.
Eh.
Sasa
Eh.
akwe 17 yani bado hapo ni jela bana.
17 hiyo ni jela, hapo toka.
Sasa
Hapo toka mbio.
mwenye anaweza akataa sasa mwenye ako beyond me.
Eh. Mwenye ako juu yako.
Juu yangu huyo naye sitaki.
Huwezi chukua demu ako juu yako hata kama ni mali safi.
Aje
Okay, ina depend pia.
Maybe akuwe na ganji basi akuwe ananisponsor. Juu sasa mimi natoa wapi pesa na
Mali unajua okay, si wote wanataka pesa. Ya sasa shida nyinyi mko pia na shida moja. Mnafikiria kila mtu anataka pesa.
Sio kila mtu anataka pesa. Kuna wengine wako na genuine love, alafu kuna wengine sana anataka do. But sasa si kila mtu anataka do. Me, that's what I know.
Bas sasa kama kuna huyo mwenye anadai kunipenda basi.
Kwa sababu umesema, okay, kitu umesema Asipite.
Asipite 23.
Na huko chini wasikue chini ya miaka ngapi?
Chini ya miaka ngapi? Si obvious 18 juu sasa hapo itakuwa
Oh, sasa unasema 17 Z. 17 tawe.
17, ah.
Mimi nasema hivi, bora umeona wewe umetosha.
Ah.
Bora unaona wewe ushakuwa mtu mkubwa, iko sawa wewe.
Hata 7, hata 15.
Ni jokes, ni jokes, ni jokes.
Hata 15.
Hapana, hapana. Kwanza mimi naogopa watoto wadogo bwana.
Bana.
Watoto wadogo wanaweza fanya ulale nje majamaa.
Hey.
So tuogope watoto wadogo. So today leo nimekuwa in the house na Mkisii hapa. Mkisii amenipea experience ya huko kwao, sijui Nyamira nini, lakini amekubali, the thing ni amekubali.
Nyamira huko.
Ukichukua Nyamira plus Kisii bado wako chini kwa Kakamega.
Enyewe tu bado tuko chini kwa Kakamega.
So watu wangu wa Kakamega, oye oye, tuko juu bado, tuko juu bado, tuendelee ku make our county ikuwe high high.
Lakini acha nikwambie Sami, 2027 tukipigia Matiang'i kura. Nyewe Kisii itagrow.
2027 I'm not in Kakamega, so it won't be my place no longer. So hapo tutaona, tungoje 2027. Saa hii tunaongelea tu kwa mambo ya saa hii.
Haya. Ehe.
So majamaa, here is me, Sammy Greg. If you are watching this, you gotta subscribe and we're gonna appreciate for that. We love you so much.
Manze. Nyewe pia nyinyi mtusupport, msikwange hivyo. Subscribe hapo, share, like, comment.
Yeah. Tunawapenda sana na HP. Mwingie mchukue vitu za HP, mwingie mchukue vitu za HP, nafanya promotion.
HP iko sawa.